Kama haujaangalia part 1 hadi part 7 ya filamu yetu nzuri vibaya, basi angalia hizo kwanza ndio uendelee na pati zinazoendelea. Yang Hee alisimama pale kama sanamu kwa sababu alikuwa haelewi huyu jamaa ni mtu wa namna gani. Akatoka na kwenda kuongea na yule paka aliyemuokota muda ule, na anamuuliza paka, inakuwaje ananiumiza kiasi kile alafu ananiomba msamaha kirahisi rahisi tena? Yang Hee akati anaendelea kuongea na yule paka wake pale, Jiwoo naye akawa ametokea, akamletea nguo na kumwambia badilisha nguo hizi kwa sababu nguo ulovaa zimelowana. Yang Hee akachukua zile nguo akabadilisha na kuanza kuondoka, lakini akamkuta Jiwoo amesimama karibu na mlango, akamwambia sasa bado umenikasirikia? Yang Hee hakujibu chochote, akamrushia taulo na kuamua kutoka zake nje. Yang Hee akati ametoka nje ikapiga radi kubwa sana yani, hadi umeme ndani kwenye nyumba ya Jiwoo ukazima, na sasa Jiwoo akawa amekaa peke yake gizani. Flashback zikaanza kumtokea tena kama kawaida yake, kwa sababu yeye anaogopa giza, na flashback zilizomtokea ni kifo cha yule rafiki yake. Na hapo tunagundua kwamba Jiwoo alikuwa anamkataza rafiki yake kwamba usiende huko, saizi ni usiku na kuna mvua, usiende huko. Lakini yule rafiki yake akambishia na yeye akaamua kwenda, na huko ndiko alipopata ajali na kufariki. Lakini familia yake, familia na yule rafiki yake wamekuwa wakimlaumu yeye vibaya mno maisha yao yote. Wakati zile flashback zinamuingia kichwani zaidi, kwa bahati nzuri ghafla umeme ukarudi, na angalau sasa akaanza kupumua vizuri, kwa sababu hata hali yake ya kupumua ilikuwa inapotea. Na upande wa pili Yang Hee na yeye alikuwa ameshafika nyumbani, na alipofika nyumbani akakutana na rafiki yake Kimyong. Kimyong akaanza kumcheka, oya, huo mshati vipi wewe, imekuwaje? Yang Hee akamwambia, oya, usinicheke, ili shati nimeazima kwa bosi wangu, maana mvua ilininyeshea na nilikuwa nimeloa sana, so bosi wangu akanipa ili shati angalau nivae. Yang Hee akamuuliza Kimyong, hivi eti Kimyong, unadhani mimi ni mtu ambaye au ni msichana ambaye ninaweza kufanya chochote kwa ajili ya kupata pesa tu? Kimyong alivyosikia yale maneno akajua kabisa kuna mtu amemuongelea maneno ya hovyo Yang Hee. Kimyong akamuuliza, ni nani huyo aliyekuongelea maneno hayo? Najua kuna mtu amekuongelea maneno ya hovyo. Lakini Yang Hee akasema, usijali Kimyong, nimeshadili naye na nimempa adabu kweli kweli. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya Grand Open, na ndiyo siku waliokuwa wanafungua mgahawa wao na baa yao kwa mara ya kwanza. Na bwana we, walikuwa wamevaa sare. Walipokutana pale, Yang Hee alikuwa amembeba yule paka na akawa hajui kwamba atamfanyia nini yule paka, na marafiki zake wakawa wanamuuliza huyu paka vipi tena? Jiwoo alivyotokea pale akamwambia Yang Hee, hakuna jambo la kuzungumza hapo, huyo paka inabidi arudi kule kule ulikompata. Basi Yang Hee akajua pa kumshikia huyu jamaa rafiki yake, akamwambia Jiwoo, sikiliza, nitakusamehe makosa yako yote ya jana jioni endapo tu utaniruhusu mimi ni muhifadhi huyu paka hapa. Oya, Jiwoo maneno yalimuisha, hakujua aongee nini tena, na ikabidi akubaliane naye tu. Baadaye wawili hao wakawa wameenda jikoni, na walivyokutana jikoni wakaanza tena kubishana ni aina gani ya chakula wanatakiwa kupika. Na shida ilikuwa ni kwamba Jiwoo alikuwa hataki kabisa kumsikiliza Yang Hee. Unajua tena Jiwoo na kiburi chake na jeuri za pesa, unajua watoto wa kishua. Lakini wakati huo Rockstar pamoja na yule demu mpya wakawa wamesimama pembeni wanawachungulia tu. Na yule demu akasema, hapa kuna kitu kinaendelea kati ya hawa wawili hawa, sijui, tutaona. Upande wa pili Kim Yong akiwa ofisini, ameshika makarablasha makubwa nini, anatembea kwenye korido za ofisi. Akakutana na Yeji, na ajenda kubwa ya Yeji ilikuwa ni kumuuliza Kim Yong kuhusu Yang Hee. Kim Yong akamwambia mimi sielewi chochote kuhusu Yang Hee, lakini Yeji akamwambia Yang Hee anafanya kazi kwa Jiwoo, yani ni mfanyakazi wa Jiwoo. Yale maneno yalimuingia kabisa na yakaanza kumuumiza, kwa sababu akaanza kujua kwamba rafiki yangu kama anafanya kazi kwa yule mpuuzi tena inakuwaje? Anyways, Yeji hakumpa information za kutosha, akasepa. Upande wa pili kule baa sasa kulikuwa hakuna mteja yeyote aliyeingia tangia wafungue, na walikuwa wamekaa kwa huzuni na hawaelewi nini kinakachoendelea pale. Lakini kwa bahati nzuri bwana, baadaye kuna wateja wawili wakaingia, wakafurahi, yani wakawahudumia kama wafalme. Baadaye ile baa ikajaa vibaya mno, na inaonekana wateja waliifurahia sana hii baa. Lakini upande wa pili kuna jirani yake na Jiwoo, yule jamaa aliyekuwa anamzingua siku ile, ambaye yeye ana kefu pembeni, akawa anaona wageni wengi wakiwa wanaingia kwenye baa ya mshikaji. Kiroho kikaa kinampwelepweta mbaya yani. Si unajua tena, unaona wateja wanaenda tu kwa jamaa, mbona kwangu hawaji, wanaenda tu kwake. Na tukirudi ndani sasa, Jiwoo alivyoona wale mademu watatu wameingia pale, akaamua kuwahudumia yeye mwenyewe. Akawatengenezea vinywaji nini, akawakabidhi pale. Na akaanza kuflirti nao kidogo yani, unajua tena kama anajipendekeza pendekeza, kitu kilichomfanya Yang Hee aanze kupata wivu kwa mbali. Na Rosie kwa mbali akawa amegundua kwamba Yang Hee kuna kawivu kamemwingia. Rosie akamfuata Yang Hee na akamwambia, wewe mbona kama unampenda penda captain? Si unakumbuka tena Jiwoo alisema Naomba mniite mimi captain. Lakini muda huo baba pamoja na mama yake Jiwoo na wenyewe wakaamua kuja kumsapoti mtoto wao, na walivyoingia mle ndani walifurahi sana. Mama alifurahi kuona namna gani mwanaye ameamua kupambana kweli. Wakawa wamekaa mezani nini, baba akaoda pombe bwana. Mama alivyosikia pombe akakimbia, si unajua tena ni mchungaji, akaamua kusepa. Ile anasepa tu akakutana sura kwa uso na Yang Hee, wakasalimiana pale, wakafurahiana, kwa sababu kumbuka Yang Hee alikuwa ameenda mara kadhaa kwenda kutubu dhambi zake kanisani kwa bi mkubwa, na mchungaji akakumbuka namna gani Yang Hee alimwelezea matatizo yake, mpaka Yang Hee akamkumbatia na kuanza kulia kifuani kwake, na mchungaji akawa amefurahi sana kumwona Yang Hee anafanya kazi ofisini kwa mtoto wake. Na bi mkubwa akasema, angalau na ninashukuru kwamba Jiwoo amekuajiri wewe na haja ajili wale wanawake wa mitaani ambao wanakaa kaa nusu uchi, mara kichupi kule, mara hivi, mara mapaja nje na nini, lakini akakuona wewe unayejiheshimu. Jiwoo bwana akamaindi, akasema bi mkubwa, achana na huyo huyo, kwanza mwizi tu afu maskini. Siku moja kanisani alikuwa anaiba mayai bwana, lakini Jiwoo alikuwa hajajua kwamba mama yake alikuwa anajua hilo jambo, kwa sababu Yang Hee mwenyewe alimwelezea mchungaji siku ile alivyoenda kuomba msamaha na kutubu. Lakini muda huo pia baba yake Jiwoo naye akatokea na kumwambia, unafanya vizuri binti yangu. Na upande wa pili huko nje sasa, Rockstar na yeye kama kawaida yake akaingia kupiga mziki na bendi yake. Sasa sijui bendi aliikusanya saa ngapi, na watu walifurahia sana. Na Rockstar alikuwa ana perform nyimbo kali sana ambayo ilikuwa inauzungumzia kwamba mapenzi ni machungu sana na mapenzi yanatakiwa yakimbiwe vibaya mno, yaani hakuna mtu anatakiwa ayang'ang'anie ng'ang'anie mapenzi, inabidi ukimbie usepe. Na ile ngoma bwana ilimgusa sana baba yake Jiwoo. Akajiuliza kwa nini huyu mwamba ana play nyimbo kama hii kwenye siku ya sherehe ambayo mwanangu inabidi afurahie. Lakini kibaya zaidi alikuwa hawezi kukataza kwa sababu kila mtu aliifurahia ile nyimbo na watu walicheza pamoja na Rockstar. Upande wa pili sasa, mama yake Yeji naye alikuwa ametoka na marafiki zake matajiri, maposh ladies ambao walikuwa wameenda kupata chakula cha mchana. Lakini wale wanawake wakawa wanamwambia mama yake Yeji kwamba hivi, kwa nini mwanao Yeji anajitangaza mitaani kwamba ataolewa na Jiwoo akati Jiwoo ndiye kijana aliyemuua kaka yake? Inakuwaje? Kwa nini anafanya mambo ya ajabu kama haya? Bi mkubwa baada ya kusikia yale, aisee, hata chakula kikushuka kikagoma, kikaishia kwenye kolomelo. Na bi mkubwa ikabidi kupotezea tu kwamba Yeji ujue ni mtoto, haelewi haya mambo. Siku akikuwa mkubwa ataelewa na ataacha ujinga wake anaofanya. Na upande wa pili sasa, Yeji kama kawaida yake, binti wa social media, akawa anakunywa zake kahawa huku anajirekodi ili aweze kuipost kwenye nini, kwenye social media. Na baada ya kupost ile post yake sasa, comment zikaanza kushuka pale za kumpongeza, wewe ni mkali vibaya mno yani, kama umetoka sijui Marekani, kama umeumbwa sijui hujaumbwa. Umeona? Yote na wanaume wanajua kumdanganya mbaya. Lakini akati anaendelea kufurahia matokeo yake ya posti yake, akatokea mwamba Kim Yong. Na Kim Yong alikuwa amekuja pale kwa ajili ya kumuuliza Yeji, Yeji, kuna kitu uliniambia muda ule kuhusu Yang Hee lakini sikuelewa, hebu naomba unipe maelezo ya kutosha. Yeji akasema kwamba rafiki yako Yang Hee anafanya kazi kwenye baa ya Jiwoo na amekuficha kama ulikuwa hujui. Na hilo jambo limemfanya Kim Yong agande yani, agande kama amepigwa na barafu hivi na baridi kali mbaya. Wakati huo huo kaka yake Jiwoo yani Ji Yok akawa na yeye ameenda moja kwa moja kwenye baa ya mdogo wake kwenda kumsupport, unajua? Na akawa amempelekea mmea fulani kama cactus, na alipofika tu akapokelewa na Rosie. Rosie akasema, aisee, huu mmea naujua, baba yangu alikuwa na bustani na kwenye bustani yetu tulikuwa na hii mimea, mimi na ufahamu huu. Muda huo Jiwoo naye akatokea akamwita, bro, hebu njoo hapa basi. Lakini tena kwa mara nyingine Rosie akamfumania Yang Hee akiwa amejibanza sehemu anamsikiliza mazungumzo ya kaka hao wawili, akamwambia, ninaona sasa kwamba wewe una fall in love sasa. Lakini upande wa pili Kim Yong na yeye jamaa alikuwa na mawazo mbaya, kwa sababu anasema Yang Hee amenidanganya mimi, alafu mimi mwenyewe nilimkataza kata kata asiwe karibu kabisa na yule jamaa, na imekuwaje sasa hivi yupo karibu na jamaa na ananidanganya mimi, haniambii ukweli, akati mimi ndo mtu wake wa karibu na mimi ndiye rafiki yake, hana rafiki mwingine yule. Kim Yong Akachukuliwa na rafiki yake bwana, wakaenda kunywa zao bia kwanza, wakalewa, na Kim Yong akaanza kuongea ya moyoni sasa mbele ya rafiki yake kwamba I say, inakuwaje eti mwanamke anakudanganya wewe ili aende kuwa na mwanaume mwingine, na huyo mwanamume kabisa mimi nimemkataza asiwe naye karibu. Yule rafiki yake akamwambia huyo mwanamke inaonekana hana mapenzi na wewe na anampenda yule mwanaume mwingine, ndio maana akaamua kudanganya. Mwanamke akikudanganya maana yake hakupendi. Unajua tena walevi wakikutana pale ni mwendo wa busara tu. Mkishalewa busara zinatembea. Basi muda huo huku baa na kwenyewe Jiwoo anamkuta Yang Hee akiwa anacheza cheza na yule paka wake. Akamuuliza tunampa jina gani huyo paka, au tumpe jina la Soju? Yaani Soju ni lile jina la Yang Hee ambalo linamaanisha mlevi, unajua au pombe. Yang Hee akamind bwana, akatoka pale na kwenda jikoni moja kwa moja. Jamaa akamfuata jikoni na Yang Hee akachukua mfuko akachomoa shati na kumkabidhi, asante kwa shati lako ulionisaidia siku ile. Jamaa alipopokea ile shati bwana, akalichukua na kuanza kulinusa. Sasa binti Yang Hee akasema, boss, samani vipi, sijalifua vizuri? Lakini jamaa kumjibu chochote, akamshikashika na kumchezea vinywele vyake, jamaa akasepa. Yaani mwamba alikuwa na drama mbaya. Sasa muda wa kazi ulikuwa umeisha. Yang Hee ikabidi asepe. Na wakati anaondoka akakumbuka kwamba bosi wake juzi kati alimwambia usiku yeye kazi yake ni kucheza na wanawake. Ana kazi na wanawake usiku. Ndio maana alikuwa hataki wafungue baa wakati wa usiku. Basi akasema aha, sasa ngoja nikamchunguze. Na akati anapanda ngazi akilini mwake namwambia jamaa atakuwa yuko na mwanamke, watakuwa wako uchi, unajua zile flashback zinamjia kichwani. Na alivyoingia mpaka juu akakuta hakuna mwanamke yeyote, na mshikaji alikuwa ameenda bafuni kuoga. Kwa bahati mbaya jamaa akawa anatoka. Yang Hee sasa ikabidi ajifiche nyuma ya kitanda, na baadaye akafanikiwa kusepa bwana. Akajiuliza kwa nini jamaa amenidanganya kuhusu wanawake. Anyways, alipofika nyumbani akamkuta Kim Yong akiwa amelala kwenye kochi. Jamaa amelewa tila lila, lakini yeye hakujua kwamba mshikaji amelewa tila lila. Akachukua blanketi na kumfunika, na kichwani mwake akasema da, jamaa itakuwa amepiga kazi sana leo na amechoka mbaya, ngoja nitengeneze chakula hapa nini. Lakini kumbe mwamba alikuwa hajalala na alikuwa anamfikiria huyu binti, kwa nini ana spend time na yule mpuuzi? Lakini jamaa aliogopa kumuuliza. Sasa ndo shida yake, sema nitamuuliza kesho. Siku iliyofuata wakiwa ofisini kwao tena, Yang Hee pamoja na bosi wake Jiwoo walikuwa wanataniana taniana. Muda huo huo bwana akaingia Yeji akiwa ameshika maua mengi na amekuja mbele za Jiwoo na kumwambia Jiwoo, naomba unisamee kwa kile kilichotokea jana. Mshikaji akamsamehe bwana na akampeka moja kwa moja mpaka kwenye kaunta na kwenda kumtengenezea kinywaji. Na muda huo Yeji akamuuliza, ehe, Jiwoo, ulionaje keki niliyokuletea? Lakini kwa sababu Jiwoo aliitupa ile keki na kuipigapiga na kuiharibu ovyo ovyo, ikabidi ya change subject bwana na kuanza kuongelea mambo mengine ili tu huyu demu asiendelee kuongelea mambo ya keki, kwa sababu yeye hata kuionja aliiharibu tu. Na yeye alivyobadilisha story akamwambia, vipi, inakuwaje wewe unavyofanya kazi na Kim Yong? Yaani ilikuwa swala la mtego hapo. Yeji kwanza sura ikambadilika, na Yeji akaamua kupasua yai kabisa na kumwambia Jiwoo kwamba huyo Yang Hee mwenyewe huyo anafanya kazi na wewe hapa na hajamwambia rafiki yake anayeishi naye kwamba anafanya kazi hapa. Lengo la Yeji lilikuwa ni kwamba Jiwoo akasirike, lakini kumbe Jiwoo ndo akafurahia kwamba oho, hajamwambia mzuka. Basi Jiwoo akatoka nje na kwenda kuonana na Yang Hee ambaye alikuwa bustanini na kumwambia, Yang Hee, kwa nini hujamwambia rafiki yako best friend wako kuhusu wewe kufanya kazi hapa kwangu? Yang Hee akamind akasema, aha, so Yeji amekuja hapa kwa ajili ya kukwambia mambo hayo eti. Jiwoo akamwambia, alafu Yang Hee, naomba upunguze wivu kwa sababu Yeji sio girlfriend wangu, ni rafiki yangu tu wa karibu. Sasa Yang Hee akajifanya eti mgumu bwana. Hakumjibu chochote, akainuka na kusema. Upande wa pili, mama yake Yang Hee alikuwa yuko bize kwenye mgahawa wake mdogo akihudumia wateja, lakini alishangaa kwa nini leo niko peke yangu, Soni yuko wapi? Yaani yule mtoto wake wa kiume. Lakini kumbe jamaa naye ameamua kusepa bwana. Na siku hiyo alikuwa anaingia kwenye basi anaelekea Seoul, na akiwa ndani ya basi jamaa akaanza kuflati flati na mademu nini, anajifanya kwamba yeye ni beach boy fulani, na hakuna hata demu mmoja aliyemsikiliza wala nini. Upande wa pili, Yang Hee akiwa kwenye baa akawa amekaa anaongea na mteja mmoja ambaye huyo mteja alikuwa na huzuni sana, na anamwambia Yang Hee ni kiasi gani roho inamuuma kwa yeye kutokuwa au kutopata kazi. Yang Hee akamwambia usikate tamaa, maisha yenyewe ndo haya haya rafiki yangu. Basi yule mteja na yeye akamkumbatia Yang Hee bwana, akamkumbatia kweli kweli. Na upande wa pili Jiwoo naye akatokea Alivyoona ile kitu, oya, wivu kamjaa bwana, akanuna mbaya na akaenda moja kwa moja mpaka jikoni kumsubiria Yang Hee. Yang Hee alivyofika akamwambia Yang Hee, unatakiwa kuwa professional, hii ni biashara, hutakiwi kuwakumbatia kumbatia wageni. Yang Hee sasa na yeye akamjia kooni kwamba inauma eh? Wewe mbona ulikuwa una flati flati na wale madem pale counter hadi ukawatengenezea kinywaji. Yang Hee akachomoka na kumwacha pale jamaa. Kama kawaida yake Lozi kasuku wetu akawa ameona mchezo mzima, akamfuata Jiwoo, yani bosi wake, na kumwambia Captain, mbona kama una wivu juu ya Yang Hee, kuna nini hapa katikati yenu? Jiwoo bwana akacheka kicheko cha uongo, alafu jamaa akasema. Na Rosie akawa na wasiwasi mkubwa sana juu ya hawa wawili kwamba inawezekana ni kweli mawazo yangu yanakonipeleka kuhusu hawa watu wawili. Je, unataka kujua ni nini kinachoendelea mbele? Je, unataka kujua hii story inaenda wapi? Je, wawili hawa wataanza kuwa wapenzi? Kaa hapo hapo. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment hapo chini. Tuambie unapenda kuangalia movie za namna gani kwenye channel yetu.